Na mtazamaji wetu, bado tuko katika mkoa wa Mwanza, tunaendelea kukuletea makongamano haya ya maombi. Sasa tuko katika wilaya ya Nyamagana na tuko katika jimbo la Mwanza Kusini. Jimbo hili linasimamiwa na Askofu Isaac Gwalalika. Mtazamaji, mwitikio ni mkubwa na watu wanaonyesha shauku kubwa ya maombi. Watu ni wengi. Na kumbuka, huu ni mpango mkakati wa kanisa kwa ajili ya kuleta uamsho ndani ya kanisa. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, tuko hapa katika jimbo la Mwanza Kusini na ninaye hapa askofu wa jimbo hili, Askofu Isaac Gwalalika. Basi nimlete kwako atuambie machache tu kuhusiana na kambi hili. Askofu, Bwana asifiwe.
Amina. Habari za leo?
Njema. Tueleze machache kuhusiana na hili kambi.
Kambi hili ni miongoni mwa makambi ambayo yanaendeshwa nchi nzima katika majimbo yetu yote Tanzania, na sisi tumepata neema hii ya kuandaa kambi hili, na tunamshukuru Mungu kwamba tangu tulipoanza asubuhi watu wamehudhuria vizuri.
Na pengine itakuwa ni kwa siku ngapi?
Kambi hili kimsingi siku za maombi ni tatu, lakini tangu jana watu wameanza kufika. Leo ndio tumeanza, leo siku ya Jumanne, tutakuwepo Jumatano, tutakuwepo na Alhamisi, na itakuwa ni usiku na mchana watu wakiomba mpaka siku ya Ijumaa asubuhi ndio watu wanaondoka baada ya hapo.
Unamshauri nini mtu ambaye alikuwa hajui, pengine ndo ameona sasa hivi, make bado zipo siku mbili? Unamshauri nini mtu kama huyu ambaye hajafika bado?
Kwanza mtu ambaye hajafika tunamshauri kwamba sasa amefika, kama amefika sasa hivi akufika asubuhi, huu ni wakati mzuri wa kujiunga na sisi na isitamani kurudi. Labda kama tu anahitaji baadhi ya vifaa vya kubadilisha ili aweze kuwepo mpaka mwisho, anaweza akafanya hivyo kama yuko hapa jirani. Lakini kwa mtu wa mbali ni vizuri akae katika uwepo huu, maana tunaona kuna uwepo maalum na mkubwa na kuna roho imeachiliwa, roho ya maombi, tunavyoona watu wanavyoomba.
Na kuna wale ambao ni wapo makazini, hawana nafasi kwa mchana. Je, wanaruhusiwa kushiriki angalau kwa ule usiku tu?
Tulitamani watu wawepo tangu mwanzo mpaka mwisho, lakini tunatambua sio tu wanaofanya kazi, hata wanaofanya shughuli zao binafsi, wengine wanapata mapato ya siku. Kwa hiyo anaweza kafanya shughuli zake baada ya kutoka maofisini akaja akajiunga na siku za jioni hii mpaka usiku, na asubuhi akiamka anaweza kwenda kazini. Lakini pia tunawashauri wale wako makazini, kama anaweza kupata ruhusa kazini kwake, akaomba ruhusa kwa siku hizi mbili tu zilizobaki, akaungana siku kwenye maombi. Hata wengine shughuli zao binafsi tunawashauri wasikate tamaa kwa sababu amekosa asubuhi, lakini anaweza kuja jioni wakajiunga na usiku, na kisha jioni na usiku pamoja. Asante.
Amina Askofu, nikushukuru sana na kutakia mwendelezo mwema wa maombi.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Amen.
Tena wewe ni Baba mbinguni, kiti chako cha enzi, makerubi na maserafi wanakuabudu wewe.